Hatuelewani. Si unajua mtu ukiishi naye pamoja lazima ndani kutakuwa na vikwazo kwazo. Yaani kama ikitokea biashara fulani mtu anataka na mimi nakuwa kati, tunafanya biashara kama kawaida. Na kama usiku time nyingine labda mtu anaweza akatoka huko akakutishia tishia tu, si unajua biashara za usiku watu 10 wote huwa na asijawahi. Na huwa mimi moyo wangu siwezi kumfikishia mtu kwa.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, subscribe, kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziachia hapa Fetty Media. Leo tuko maeneo ya Buza and tuko na dada yetu ambaye kuna mambo ambayo anapitia kama mwanamke, so ni kusitu patana nasi ili kwenda kujua yale ambayo yamemsibu dada yetu. Dada, habari gani?
Mzuri kaka, za kazi.
Salama. Kwa naye tufuatia sasa hivi hapa, ngapenda kujua unaitwa nani, vipi vipi, unajishughulisha na nini?
Naitwa Mama Ali almaarufu, najishughulisha na mantilia usiku chakula, pia najishughulisha na mambo mengine mengine, yani kama ikitokea biashara fulani mtu anataka na mimi nakuwa kati, tunafanya biashara kama kawaida.
Yaani kama dalali.
Ehe, kama dalali. Yaani ni kazi ambazo za mtaani mtaani tu.
Umesema unaitwa Mama Ali, tungependa kujua baba Ali yuko wapi nao?
Bali tumeachana muda tu. Tulikuja tukaishi, tumeishi tukazaa mtoto mmoja. Bahati mbaya maisha yakawa sio mazuri kwake na mimi, maelewano, tukaachana.
Kwa ina maana alikuwa huko mtu vizuri wakati bado hujapata mtoto, lakini baada ya kupata Ali akabadilika.
Akapata, tulivyopata Ali akabadilika tabia.
Pengine ni tabia gani ambazo ukikaa mwenyewe ukisema huko before hakuwa hivi, lakini toka ni nani jifungue mtoto unaona abadilika nini na nini?
Ni mambo tu ya dunia yalimpata, labda starehe za ujana ndo ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo hatumii pombe wala nini, ila viswahili ndani vikawa vinagongana gongana, nikaona haina haja, bora niende kwetu.
Pengine alikuwa anatumia pombe au Yaani kusema Kiswahili, pengine labda ukiwa na shida mtoto anahitaji hiki anakupiga Kiswahili.
Hapana, ila ni mazungumzo tu ambayo hatuelewani. Si unajua mtu ukiishi naye pamoja lazima ndani kutakuwa na vikwazo kwazo.
Kwa hiyo mtoto amekuacha wakati mnaachana, mtoto alikuwa na umri gani?
Mtoto kwenye miaka 5 au 6.
Na sasa hivi mtoto ana umri gani?
Sasa hivi yuko form 1, ni mkubwa.
Kwa maana ulikuwa umeenda nyumbani, ulikuwa umekaa muda gani sasa kwa wazazi?
Nilivyokaa nyumbani nimekaa mpaka sasa hivi inawezekana ikawa hata miaka 10 au 12, kwa sababu mtoto wangu kashapanda panda toka miaka 5 mpaka form 1, sasa hivi kwa miaka 14.
Kwa upande huo sasa tungependa kujua, weza ulikuwa na mtu ambaye anakusupport kwa ajili ya malezi ya mtoto au ni baba huyo huyo baba hali au ilikuwa ni wewe kwa kupambana tu mwenyewe au ilikuwa ni namna gani?
Hapana, nilikuwa napambana mwenyewe, nakopesha nguo na yani biashara ambazo ninaona mara sabuni, mara nguo, mara yani vitu ambavyo vinanipatia riziki, yani kama hivyo biashara ndogo ndogo hizi. Na
Na ilikuwa ni wapi? Hapa Dar es Salaam?
hapa hapa nyumbani.
Ni hapa. Okay.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi naendelea na hii mama ntilie.
Ulisema mtoto amekuacha kaa na miaka 10 na mtoto mlivyoachana alikuwa na miaka mingapi?
5.
Tangu mtoto alivyokuwa amekuacha naye wakati yuko na miaka 5. Pengine hapa katikati sasa ni kwa changamoto zipi ambazo kwa unapitia kama mama ambaye uko single mother, unamlea mwenyewe mwanao?
Changamoto ziko nyingi. Time nyingine hata hela shule na kwa sina ya kumpatia mtoto wangu aende shule, uniform kipindi cha shule zikifungwa, uniform zinakuwa za shida, madaftari pia ya shida.
Katika kuachana kwenu mlikuwa mmeachana tu ile kishikaji au pengine mlifikishana mpaka mahakamani?
Hapana, hatujafikishana mahakamani. Mimi mwenyewe tu nilivyoona mambo sio mazuri, nikaona bora nijiongeze hapa nirudi nyumbani kwetu.
Okay, na pengine yeye alikuwa labda alikuwa yuko, yaani ningependa kujua alikuwa anatoa matumizi yote kwa ajili ya mtoto?
Mara kwanza alikuwa anatoa toa hivyo hivyo, japo kulikuwa sio nyingi sana, lakini ndio hivyo hivyo.
Lakini kwa mbeleni ikawaje?
Ndio hivyo, yani huduma zenyewe zinakuwa za shida.
Okay.
Mpaka sasa yuko alipo, yuko na maisha yake mengine, labda ana mtoto au ana mke au yuko vipi labda?
Hapo ndo sijajua kama ana mke au hana. Nani? Mimi sasa hivi ndo nauza hii chakula. Maana changamoto zipo nyingi. Changamoto time nyingine wateja wanakula walipi, wanakimbia. Changamoto nyingine mtu anaweza akakwambia niwekee chakula ukamsahau, akaja akakutukana. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Na kama usiku time nyingine labda mtu anaweza akatoka huko akakutishia tishia tu, si unajua biashara za usiku.
Pengine ushakutana na changamoto yote labda hata ya kupigwa?
Shai kupata. Napigwa time nyingine mikofi hapa.
Na ilikuwa vipi mpaka mtu anakuja kuvamia katika mwili wako na kutaka kupiga?
Time nyingine si wanakuwa amelewa, labda mtu kapita amelewa, kitu fulani kipo, mtu shamwona amelewa, unaambia bwana kimeisha, wakati anakiona kipo. Kwa hiyo kama akikiona kipo afu wewe umwambia hakuna, ndo kwa hiyo ugomvi unapoanzia hapo. Yeye anataka chakula, wewe chakula hutaki kumuuzia, ndo shida hapo.
Na ni muda gani sasa kwenye biashara?
Ni muda mwingi, karibia hata miaka 5 inafika.
Vipi unaionaje biashara kutoka miaka 5 mpaka yani miaka 5?
Ndio hivyo hivyo tunapata riziki za kula tu. Biashara vile vile mambo ndo yale yale. Hatupati yani faida kubwa, tunapata hela kidogo ambayo inayokizi wewe mwenyewe, lakini sio kusema eti mtu upate faida ambayo nikanunue kiwanja nijenge kitu ambacho hakuna. Tunapata riziki za kula tu.
Ishatokea kumteja akaja hapa ikafikia labda kufikishana mpaka kwa mjumbe?
Hapana, hasijawahi. Na huwa mimi moyo wangu siwezi kumfikishia mtu kwa mjumbe, kwa sababu najua madhara ya kwa mjumbe, kwa sababu mtu mwingine mpita njia utampikisha kwa mjumbe, anampelekea wapi barua? Mwingine mpita njia tu mfahamu, kaja kalewa, unataka kupata hela na yeye hela ndo hana, anataka chakula. Kwa hiyo anakuforce umpe chakula, wewe hutaki. Kwa hiyo ndo masuala ya kupigana, sijui kutukanana, ndo anaanzia hapo.
Biashara za usiku zinakuwa na mambo mengi sana. Kwa upande wako sijawahi tokea basi siku ukawa umefanya biashara sana na hela ukaiona, lakini muda ule kukaa sasa kupiga mahesabu pata shilingi ngapi pesa haionekani. Ishatokea hiyo?
Unasemaje?
Ishatokea labda pengine ukawa ukaona ni umefanya sana biashara siku, lakini muda wa kuhesabu nani mapato ambayo umeyapata hela hauioni.
Hayo yanatokea kutokana na mwenyewe jinsi utakavyokopesha. Maana usiweke imani nyingi useme eti chuma ulete kitu ambacho sio cha kweli. Kwa sababu time nyingine unakuwa unakopesha unakuja unasahau, kwa sababu si mzunguko mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo unaweza ukahesabu hela kumbe unakopesha watu 10. Faida usione. Watu 10 wote unawakopesha kitu ambacho sio cha kweli. Wewe kwa umewasahau. Kesho sasa utapokugaia ndo utaona hela. Lakini kwa leo siku hiyo hiyo huwezi utasema mimi chuma ulete wamenichukulia hela. Yaani utamaliza maneno.
Na wewe ishaitokea labda watu au ukakopesha watu 10 na ukasahau kabisa unaowadai ni kina nani?
Unaweza ukajisahau labda watatu wanne unawasahau. Kesho kumbe nawe nikukopesha ndo unakumbuka hapo.
Basi nikushukuru sana.
Aya.
Pengine jambo gani lingine la kulimalizia, ombi lolote au ushauri wowote kwa wateja au kwa wafanyabiashara kama wewe?
Mimi nachowaomba tuwe wavumilivu na pia tupate na misaada.
Msaada gani ambao unataka wewe?
Misaada kama mikopo ya unafuu. Tupate wana.
Pengine ushajaribu kutembea sekta fulani fulani ambazo zinashirikisha masuala ya kukopesha watu?
Sijawahi kutembea. Sijawahi.
Okay, basi hapo watu wanaokuangalia sasa hivi wamekusikia na wamepata ushauri wako, na hata hizo sekta ambazo zina nani masuala ya mikopo na pia zimekupata pia.
Na.
Okay, kwa wale ambao kwa tufuatilia, tuko maeneo ya Buza na tuko na mama yetu hapa, Mama Ali. Hayo hapo umemsikiza kile ambacho amekiongea na umekielewa, na kama ushauri ameutoa kwa wafanyabiashara na hata wateja pia tu wastaarabu. Fet Media inapatikana Instagram as Fet Media, follow and then follow back kama na mkasa wako wote wa maisha, kwenye mahusiano, mkasa wa shida, tufuate kule DM in Dar es Salaam kwa huduma hii iko sasa. Fet Media, better for life. Asante.